Wamevaa magauni na vilemba ili waonekane kama wanawake. Ni bahati mbaya tu vitu hivyo hatujavileta hapa kwa sababu ya mazingira yake na namna walivyokamatwa. Vimehifadhiwa katika utaratibu mwingine. Tunapotilia shaka mienendo yoyote ya watu ambayo tunadhani kwamba sasa hawa wanataka kufanya tukio la kihalifu, toa taarifa kwa jeshi la polisi. Tusipuuze, tusidharau, kwa sababu wahalifu wapo. Na ndio maana tunasema tukishirikiana kwa pamoja, jeshi la polisi na wananchi, ndipo tunaweza kudhibiti matukio haya ya kihalifu. Ni pale tu ambapo tumepewa ushirikiano wa kutosha, lakini pia wananchi wamekuwa bega kwa bega nasi. Na hivyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kwa kuona mwitikio mzuri wa wananchi katika tukio hili, tutaendelea kutekeleza ipasavyo mpango mkakati wa jeshi la polisi wa kuzuia uhalifu kwa kuwashirikisha wananchi kupitia programu ya wakaguzi wa kata, kupitia mpango wa maafisa wote, kupitia dawati la uelimishaji, kukutana na wananchi kwenye mitaa, kukutana na wananchi kwenye vijiji na kuelimisha namna ya kufichua matukio mbalimbali ya kihalifu. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya ni matokeo mazuri ya uelewa wa wananchi, uelewa wa wananchi katika swala zima la kutoa taarifa. Lakini pia hii tukio linatufundisha kwamba bado jeshi la polisi linafanya kazi vizuri kwa uharaka katika kufikia matukio ya kihalifu. Laiti kama tungechelewa kwenye ile tukio pasipo kujipanga vizuri, pia tusingefanikiwa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapongeza askari wote, askari hodari kabisa waliofanya kazi hii, ili kuendelea kuupa heshima mkoa wa Mwanza katika swala la uhalifu. Narudia tena kusema uhalifu hauna nafasi, uhalifu haulipi, na Mwanza si sehemu salama kwa majambazi. Watatafutwa, watadhibitiwa kwa nguvu zote. Biashara wote, wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, hakikisheni tafadhali mnafunga CCTV kamera katika maeneo yenu. Yameshatolewa maelekezo ya kuwataka watu kurejesha silaha ambazo hazimilikiwi kihalali na zile zinazotengenezwa kienyeji. Wapo ambao silaha wamerejesha, ambao tunawapongeza kwa sababu walipewa kile kipindi cha huruma, na katika hilo wako ambao pia hawatekelezi. Wale ambao hawatekelezi hatuwezi kusema kwamba sasa tusiwashughulikie kwa sababu walishawahi kutangaziwa kwamba warudishe. Tukipata taarifa za mtu yeyote ambaye hajatekeleza lile agizo, tunamfuatilia. Ndio kazi ya polisi, tunamkamata, anachukuliwa hatua. Lakini yule ambaye hatekelezi lakini bado anaitumia hiyo hiyo kufanyia matukio ya kihalifu, anakutana na askari huko barabarani, wanashughulika naye na silaha yetu tunaipata kama hii hapa. Lakini kwa sasa, kwa mazingira haya, siwezi kuwa na takwimu sahihi, sijaziandaa, na kukaribisha katika ofisi yangu ili tuweze kukupa takwimu sahihi.
Basi ile nimenyanyuka nikaenda kufungua, nikakuta ametanguzwa mbele na wanaume watatu, mmoja ana jamvia, mwingine ana rungu na panga. Nilivyoona vile mimi nilipata wasiwasi kwa kweli, nilifunga mlango. Nikang'ang'ana nao kufunga mlango, Mungu akanisaidia, nikapambana mpaka nikafunga mlango. Nilivyofunga mlango nikasikia wanampiga na vitu kama shoti te, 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 te. Basi mimi pale pale nikaanza kupiga simu polisi na kwa majirani zangu. Napiga polisi, napiga kwa majirani zangu. Basi Mungu akasaidia, kuna jirani yangu mmoja anaitwa Dr. Kashua. Akapigia Wamasai, akapitia na wengine, na kuna jirani yangu hapa wa chini ambaye mmemhoji. Basi nafikiri wakaja. Sasa huyu jirani kipindi anataka kutoka, anamwambia toka uone, toka uone. Basi mimi hapo nilikuwa nishachanganyikiwa. Kweli Mungu saidia, maaskari nao wakaja. Walivyokuja mimi nikaogopa kutoka kwa kweli, sio Mungu. Nilikuwa nishabaha. Wakaja, nikamwambia wapande juu. Wakakuta geti liko wazi. Wale walipopita walipitia kwa kuruka ukuta.
Lakini wakachukua funguo, wakafungua wakatoka. Nilivyopiga na zile kelele na nini, wakatoka kwa kupitia getini. Kwa hiyo majirani wakaja mpaka wakafika kule juu, ndo nikafungua mlango. Kutoka nikafungua vyumba vya watoto nikawagongea, wakawa wako salama. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Vile nashukuru jeshi la polisi hata kwa siku hiyo. Yaani Mungu awabariki sana kwa sababu walifika kwa wakati, nisiwe mwongo. Kwa hiyo nawashukuru majirani zangu, nawashukuru vile vile jeshi la polisi kwa ajili ya msaada wao. Kwa kweli walifika kwa wakati hata kwa siku hiyo. Mungu awabariki sana.
Kwenda kuoga. Sasa nilipopigwa risasi ya pili nikaona hapana, ngoja nitafute simu nimpigie jirani yangu nijue kuna nini. Sasa nilipompigia simu jirani yangu ndiye akamniambia, shemeji, wala usiwe na wasiwasi, kuwa na amani, ila kuna tukio hapo baadaye nitakutafuta nitakwambia. Ndio kitu ambacho nilichokiona. Alafu baadaye nilipokuja baadaye kwenye saa kama ndani ya dakika 45 akawa amenipigia simu, shemeji, njoo angalia kuna tukio hapo, kuna maaskari wameshaua majambazi ambao walikuwa wamekuja kunivamia.
Kwa kweli mimi binafsi nalipongeza jeshi la polisi kwa ushirikiano walioonyesha katika tukio hili. Endapo wangesita kidogo, huyu jirani yetu tungekuwa tunaongea ni mengine. Kwa hiyo waendelee hivyo hivyo. Kwa kweli tunawapongeza sana katika mtaa wetu kwa kile walichokifanya kwa siku ya leo. Kwa kweli mimi nasema binafsi Mungu awabariki. Haikuwa rahisi kiasi hicho.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.